الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول أبي المبارك حسن بن عمير الشيرازي عفى الله عنه في كتابه مدارج العلا شرح تبارك ذو العلا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na abiyat ya mwenye kitabu cha Tabaraka Abi Mubarak Hasan bin Umair Ash-Shirazi, anasema katika abiyat tulizokomea jana, anasema: laqad nudita litarhali fasma wala tatasamamanna 'anil munadi kafaka mashibu ra'sika min nadhirin wa ghalaba lawnuhu lawna as-sawadi wa dunyaka allati gharratka minha zakharifuha tasiru ila injidadi tuzahzah an mahalikha bijuhdi fama asgha ilayha ضون فادي عجبت لمن يعجب بنعيم الدنيا ومفتون بأيام لذاذي. Anasema mwenye Tabaraka, laqad nudita litarhali fasma, hakika mwanadamu wewe, hakika bila shaka, nudita ya akhi, umeitwa litarhali, kwa ajili ya kuondoka katika hiyo darul fania ila daril baqa, kuondoka katika hiyo nyumba ya kumalizika kwenda katika nyumba ya kubakia. Siku hiyo, fayawmaidhin la tanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum wala hum yusta'tabun. Hiyo siku itakapokuja hiyo mnada ya kwamba unaondolewa sasa duniani unapelekwa akhera, siku hiyo la tanfa'u, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo haitanufaisha wale waliodhulumu nafsi zao. Siku hiyo la tanfa'u ma'dhiratahum, udhuru yao haitawanufaisha, maana hawatasikilizwa, hawatasikizwa eti nilikuwa sijui, nilikuwa sijui, haikuwa. La hasha wa kalla. Yawmaidhin la tanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum wala hum yusta'tabun, wala hawatapatiwa muhula wala hawatasikilizwa. La Usijitie uziwi, usifunge masikio yako, sikiliza. Na anaposema ya kwamba usifungie masikio yako, sio wakati hiyo, hapana, ni sasa. Sasa ndiyo fanye nini? Ndiyo usifunge masikio yako katika hizo minada ambazo inanadiwa. Tulisema hapo jana, kila kuchapo kaburi inanadia, sawa? Kila kuchapo na siku inakupungia mkono, inakuambia nimekwenda, sirudi tena. Siku inayopita kila siku, ardhi inakuambia kwamba fanya harakati zako zote, lakini ujue mwisho yako ni wapi? Ni ndani ya nyumba yako. Hiyo nini? Hiyo ni mnada. Sasa mnada hiyo usifungie masikio. La tatasamamanna anil munadi kafaka mashibu ra'sika min nadhiri, uweupe wa nywele yako, mvi iliyokuota hiyo imetosha kuwa ni nini? Kuwa ni nadhiri, kuwa ni mwonyaji anayekuonya. Kwa nini tunazungumzia mvi? Tunazungumzia mvi kwa sababu ndiyo rangi ya mwisho ya kukutokea katika mwili yako. Baada ya rangi hiyo hamna rangi nyingine itakutokea. Ndio tumesema jana, hiyo rangi ya weupe ya mvi inatoka kwenye shina huko, sawa? Sasa hata ukifanyie vipi ujanja gani, hautaibadilisha, bado itazidi kuota ile ambayo ni nyeupe tu. Sasa hiyo ni nadhiri. Ni nadhiri kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba lam yanzil ala ra'sihi fala budda min nuzul alayhi mahma saadahu tula al-umri. Nabii Allah Shuaib alisemaje? Alisema kichwa yangu imefanyaje? Ishtaghala ra'su shayba, sawa? Nywele zangu zimefanya nini? Zimewasha moto ya rangi ya nyeupe. Ishtaghala ra'su shayba. Kwa maana gani? Kwa maana sasa tena hamna nguvu tena. Wahana al'azmu, mifupa yangu imekwisha kuwa na nyepesi tena, imekwisha kusha nguvu. Unajua nguvu ya mwanadamu ni wapi? Ni mfupa yake. Sasa hiyo mfupa ikisha kusha nguvu, kuna nguvu tena? Nywele na ikisha kuwa sasa na inaotesha mvi, kuna tena nguvu tena kwa hiyo nywele? Haina. Sasa ina maana gani? Ina maana ya kwamba masiku zimekwisha. Sawa? Masiku hakuna rifaso tena, urudi tena chini, hapana. Urudi tena katika miaka 50, nini, 15, hapana, 20, urudi tena huko. Sasa hiyo mvi inayokuota kafaka mashibu rasika min nadhiri, inakutosheleza iwe ndiyo mwonyaji. Hiyo ndio inakutolea sign, warning, sawa? Kwamba sasa imefika wakati, sasa umekusha maliza maliza zako, sawa? Sasa subiri tu filimbi ya mwisho, ikipulizwa hiyo kipenga basi. Wa ghalaba launuhu launa sawadi, mvi ndio hiyo ina tabia ya kushinda rangi ya weusi katika nini? Katika nywele yako. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nadhiri. Andharaka ashaibu fakhudh nushahu, anasema mshairi ya kwamba andharaka shaibu, mvi imefanyaje? Imekuonya. Fakhudh nushahu, chukua nasaha ya mvi.
Fa inama shaybu nadhirun nasihun, hakika si lingine mvi ni mwenye kutoa nasiha, mvi ni mwenye kutoa tahadhari, ni mwenye kuonya. Anasema mshairi ya kwamba wa inama kana ashaibu nadhiran liannahu yadullu ala qurbi alajal wa husul almaut almujibu litarki dawa'i alshabab wa ishtighali alabdu bima yuqarribuhu limaulahu zulafan. Tunazungumza mvi hapo kwa sababu mvi ni mwonyaji, anamuonya huyu mwanadamu, anamueleza kwamba yadullu ala qurbi alajal, inadulisha ukaribifu ya nini? Ya ajali ya mwanadamu. Wa husulu almaut, inaonya ya kwamba mauti inakuja, iko nyuma yako hapo, angalia na nyuma. Mauti ambayo inamwajibisha mwanadamu aache nini? Awache vipumbazo, awache madai ya ubarubaru, aache shughuli nyingi nyingi, apunguze shughuli nyingi nyingi na ajipokeshe katika nini? Katika kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu masiku zake zimekwisha. Sasa inama yadullu ala dhalika liannahu laysa ba'da bayadi az-zar'i illa al-hasad. Mvi inatuonyesha hayo kwa sababu baada ya weupe hamna chochote kinachokuja isipokuwa kinakuja nini? Kinakuja mavuno. Unaona hata zile mimea, mahindi inayopandwa, sawa? Ikisha kuwa imekauka rangi gani tena? Ile rangi ya kijani kibichi kimekwisha ondoka, sio? Sasa ni aidha rangi ya manjano na vingine ni rangi nyeupe. Ina maana gani? Inaashiria kwamba sasa ni wakati wa kuvuna hiyo mazao. Hiyo mahindi sasa ni ya kuvuliwa, ya kuvua. Sasa ndio mwanadamu inapotoka mvi, elewa ya kwamba sasa ni saa ya kuvunwa. Kuvunwa vipi? Kuondolewa, kukobolewa, kusafirishwa, kuondoshwa katika ardhi hiyo. Sasa tena huna wakati. Fahuwa nadhirun bilisani lhal, iyo mvi ni muonyaji, anatuonya bila ya nini? Bila ya kutuzungumzia mazungumzo ya nini? Ya ulimi. Ukiona tu yoyote tu namna hiyo tu basi unajijazia mahesabu wale kalasi. Sawa? Ukiona yoyote tu ameotaota mvi nyingi, basi unajijazia wele kalasi. Nini ile? Hiyo ni mazungumzo, sio? Mazungumzo yaliyozungumzwa na nani? Yamezungumzwa na uwe na mvi, haikuzungumzwa na wewe, hapana. Kwa sababu maana ya kuota mvi ni nini? Maana ya kuota mvi ni kwamba wewe umekwisha, huna fertilizer tena nyingine huko ndani ya mwili yako. Fertilizer zote zimefanya nini? Zimekwisha. Sawa? Na anasema mwenye Tabaraka, wa dunyaka allati gharratka minha zakharifuha tasiru ila intidadi. Wa dunyaka, na dunia yako, allati gharratka, ambayo imekughuri, allati gharratka, ambayo imekudanganya, allati gharratka, ambayo imekufanya mjinga. Nini ndiyo imekughuri katika dunia hiyo? Nini ndiyo imekufanya mpuzi, imekufanya mjinga katika dunia hiyo? Sio mengine bali Zakharifuha, mapambo, vishawishi, marembo ya dunia hii ndio imemdanganya mwanadamu. Akishaona marangi hayo nyeupe, nyekundu, ya manjano, inamzungukia zungukia, inambadilisha badilisha sura, ana nini? Anapumbazika. Sawa? Atakaa katika mazingira aina hiyo mpaka jioni, mpaka asubuhi ya pili. Sawa? Marembo ya dunia hiyo ni yapi? Magari hayo, majumba hayo, watoto hao, mali hizo, wanawake hao. Sawa? Kila siku mtu anataka abadilishe nyingine na nyingine. Leo alikuwa na rangi nyeupe, kesho anataka rangi ya nyeusi, kesho kutwa atachukua nyingine ya rangi ya bluu. Anakwenda namna hiyo kubadilisha badilisha. Inafanya nini? Inamdanganya. Zile weupe wa rangi inamdanganya huyu mwanadamu. Mara labia yako kabisa, anachukua mweupe. Alimabia lole tislanin tu na ana kuswai aswa tasara kama aswa kiki sawa, anapata mwingine mweusi. Baadaye nafsi mara ilikuwa aswi zaidi kusaje si ana makalbu tu. Sawa? Magari hayo, yeye ni mtu wa marangi, sawa? Anapenda rangi fulani fulani, ikibadilika anakwenda kwa rangi nyingine, ikibadilika masiku zinapita, hana habari na mnada anayonadiwa, hana habari na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marembo hayo, sawa? Gorofa hiyo akiona nataka ile ile nyingine ndio nzuri. Sawa? Wa dunyaka allati gharratka minha zakharifuha, basi hizo mapambo na marembo ya dunia yako ambayo imekudanganya, elewa na ufahamu ya kwamba tasiru ila njidhadhi, tasiru inakwenda, tasiru inaondoka, ila njidhadhi ay inqita'i min ghairi mahalati, inakatika katika bila ya sababu yoyote, utake usitake, mali itakuisha, watoto hao watakuisha, wanawake hao ndiyo hiyo, na hiyo urembo hiyo haidumu. Sawa? Alikuwa miaka 16 hapo, na alikuwa anatatiza mtaa mzima, sio? Akipita namna hiyo watu wanachapana mangumi. Sawa? Watu wanakatana, watu wanafarikiana. Deta hii tongapi abda bugetu fi ajanta anasema musu kumtako deta hii ana yagake na ngasi rubota maarufu.
Alhamdulillah.
Sawa?
Naam.
Inapita miaka 20, inakuja miaka 25, 30, sasa anaanza kuchapa chapa. Unajua kuchapa eh? Anaanza kuchapa chapa. Sawa? Alikuwa ni Miss Makina. Alikuwa anaitwa Miss Makina. Kama futu zile na skulu mutu mutu. Miss Makina futu. Gasu tena Miss Makina na alikuwa futu. Sawa? Baada ya miaka 30, ukata skulu kongoro. Bali kusikia mzee? Okun kongoro, sawa? Huyu alitatiza watu sana hapa huyu. Lakini sasa ndio huyu. Sawa? Hizo ni nini? Zakharifuha tasiru ila njidhadhi, marembo na mapambo ya dunia hiyo inakwenda ikikatika katika. Huyu mwanamke amekwisha tena. Sawa? Nini tena? Magari. Na tulikuwa na magari. Sawa? Siku hizi hakuna hizo model za zamani, hapana. Zile model ambazo zimekuja siku hizi ni model zingine Basi ya siku mbili tatu uende ukanunua nyingine basi. Lakini kulikuwa na magari za nguvu, sio? Siku hizi hakuna. Nini hizo? Zakharifuha ila njidhabi, inakwenda ikimalizika. Majumba taja yote. Sasa duniaka allati gharratka minha zakharifuha ila njidhab, kaa ukielewa ukifahamu namna hiyo, hizo vitu ambazo zinakudanganya hapo duniani inakwenda ikimalizika. Miongoni mwayo ni wewe mwenyewe pia na nafsi yako pia inakwenda ikimalizika. Anasemaje Mwenyezi? Man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Anasema Mwenyezi Mungu, wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu wa inna dara al-akhirah lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Ma hadhihi alhayatu dunya, hiyo uhai wa dunia haikuwa lolote, sio chochote, ila lahun wa la'ibun, maana haina thamani yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saka kafirun sharbata ma'i. Anasema Mtume, lau kanat ad-dunya, laiti hiyo dunia ingalikuwa ina uzito, uzito wake ni sawasawa na mbawa ya umbu, ma saka kafirun sharbata ma, basi kafiri asingekunywa, asingepata tama ya maji. Kama dunia ingalikuwa ina uzito sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, japo kuwa uzito wake ni sawasawa na uzito ya mbawa ya umbu. Ile mbawa ya umbu umekwisha kuiona, hebu ichukue ipeleke katika nani na kuifanyia experiment, kata hiyo mbawa yake alafu tia katika mizani, angalia uzito hiyo ni uzito kiasi gani. Sasa ndio Mtume anasema laiti dunia hiyo ingalikuwa ina thamani, uzito wake ni sawasawa na uzito wa mbawa ya umbu, basi kafiri asingepata maji. Lakini inakuwaje leo kafiri anapata? Kafiri anapata kwa sababu dunia haina nini? Haina thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vya dunia hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawanyimi hata makafiri, anawapatia majambazi, anawapatia usharati, anawapatia waganga, anawapatia wachawi, wote Mwenyezi Mungu anawapatia, kwa sababu hiyo dunia haina nini? Haina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu, isipokuwa dunia hiyo ni mchezo nyingi tu, watu wanabuni buni michezo tu kila kuchao. Sawa? Leo kila mmoja ana nini? Ana mchezo yake. Hata na wale watu wakubwa matajiri wale wanakuwaga na zile zao zinaitwa nini? Executive toys. Ukienda pale kwa ofisi zao unapata zipo, wako na matoi pia, vijidole. Unaona, toka mtoto mdogo anaye mpaka na huyu mkubwa pia. Ndio dunia hiyo. Sasa zimeletwa za mkononi, kila mmoja anatembea na mchezo yake, sio? Lakini sio olip. Sawa? Vipumbazo vya kupumbaza. Lahu upuzi. Sawa? Maana lahu ni kitu ambayo hufaidiki nayo hapa. Mwisho wa siku wewe ndio unahasirika kwa sababu masiku zako zina masaa zako zinakatika bure. Badala wewe ufanyie moja mbili ya maana, wewe ufanye nini? Ufanye. Umekaa tu pale. Sasa ndio dunia hii. Inama wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ibu wa inna dara al-akhirah, na hiyo nyumba ya akhira lahiya alhayawan, ndiyo nyumba ambayo ina uhai mrefu. Uhai wa akhira ni khalidina fiha abada.
Permit zetu, kibali yetu ya kuishi hapo ni ya muda, siku mbili tatu, miaka 10, 20, 30, 50 na 60, 60, 70, basi. Sawa? Hata ukipatiwa lizi unapatiwa lizi ya muda hapo duniani. Title deed ndio hakuna kabisa ya duniani, labda utapatiwa allotment letter ya kuishi duniani kwa muda, lakini sehemu ya kuishi milele ni darul akhirah. Anasema Hasan al-Basri, ahlamu naumin au kadhillin zailin inna al-labib bimithliha la yukhda'u. Anasema Hasan al-Basri, kuitolea picha, kuisawiri hiyo dunia, anasema ni sawasawa na nini? Ahlamu naumin, ni sawasawa na ndoto ya yule aliyoko usingizini. Unaona ndoto ya yule aliyoko katika usingizi inakuwa namna gani? Anaota yuko pahali pazuri sana, sio? Vyakula, starehe, sawa? Yeye mwenyewe yuko katika ghorofa yake, sawa? Anazo vitu zake hapo zimemzingira zingira, sawa? Lakini yeye usingizi katika sasa telimu alkana ngai na gade anaina telimu ayu mbaya vile iko wapi? Hakuna. Sawa? Ni sawasawa na mawazo ya wale na wachongaji, sio? Wakishachonga namna hiyo unafili namna gani? Unapata hisia ya kwamba una ghorofa, sio? Kesho mtatengeneza ghorofa, sawa? Kesho unakwenda kuchukua mamilioni zako, sawa? Lakini katika inakuwa namna gani? Ndio dunia hiyo. Sasa anasema Hasan al-Basri, ahlamu naumin, uhai wa dunia hiyo ni sawasawa na ndoto ya aliyoko usingizini, au kadhillin zailin, uhai wa dunia hiyo ni sawasawa na kivuli inayoondoka. Ile kivuli ikitokea inabaki kwa muda gani? Kwa muda mchache sana, sio? Vile jua linapozidi kupanda na ile kivuli inafanya nini? Inaondoka mpaka jua kuzama, tayari tena hamna nini? Hamna kivuli. Ndio dunia hiyo. Ina labib, hakika ya yule mtu mwerevu, hakika ya yule mtu mwekevu, hakika ya yule mtu mwenye akili nzuri, bimithliha, kwa mfano ya dunia hiyo, la yukhdau, yeye hadaiki. Mwenye akili dunia hiyo haifanyi, haimdanganyi, kwa sababu anajua kwamba hiyo dunia ni ya kupita, sawa? Hiyo dunia ni siku moja, siku mbili, na uhai juu ndani yake ni hivyo hivyo tu. Itaondoka dunia na walioko hai juu ya dunia hiyo pia wataondoka. Sasa mwenye akili na marembo ya dunia hiyo haifanye nini? Haimdanganyi. Anasema mshairi, ya khatiba dunya ila nafsihi inna laha fi kulli yawmin khalilan tastankihu ba'la waqad wati'at fi mawdi'in akhar minhu badila. Anasema mshairi, unajua hiyo dunia wanazuoni wengine walisifu kwa sifa nzuri nzuri, wengine walisifu kwa sifa mbaya mbaya, sawa? Sasa huyo ameisifu Hasan al-Basri ameisifu hiyo dunia na sifa ya nini? Ya ndoto na nini na kivuli, sawa? Mwingine mshairi hapo anaisifu dunia na nini? Na pozo ya kumpoza mwanamke. Anasemaje?
Anasema ya khatiba dunya ila nafsi, ewe mwenye kwenda kupoza. Sawa? Kupoza nani? Kupoza dunia kwa nafsi yake. Sawa? Mwenye kutaka pozo, sio? Wanakwenda wale washenga, sio? Wanatumwa wale washenga waende wakampoze nani? Wakampoze nani? Yule msichana, sio? Si ndio anakwenda? Hiyo delegation si inakwenda ya kwenda kupoza, sio? Sasa anazungumza hapo mshairi, ya khatiba dunya ila nafsi, mwenye ambaye umetuma posa ya kutaka kuposa dunia hiyo kwa ajili ya nafsi yake. Inna laha fi kulli yawmin khalilun, anakutanabaisha huyu mshairi anasema ya kwamba bana, kwa taarifa yako, hiyo dunia kila siku hiyo ambayo umetuma washenga waende wakakuposea, hiyo dunia kila siku ina mpenzi, ina rafiki wa kando, wewe una habari. Firu jalala milanzile maita ya taulan sabi mara to mara altakura shinu altazuro yejire mara defi ma rujala milan. Inna laha fi kulli yawmin khalil, tena wanaume marafiki wa kila siku. Kila siku huyu mwanamke ana nini? Ana marafiki wapya wapya. Hapo wewe umeumia. Bakana tena unajua kile sabitao mafi yojrini gura kuru gurush saki tuzaje ba kultande bifadl kokobo ما في مرنا mara defi marujala kalas gidu kufole na kila yom rujal jadidi anatoka huyo anaingia, anatoka huyo anaingia, anatoka huyo anaingia. Sawa? Kama hawa watu wetu wa leo, sawa? Wako wa lipstick, sawa? Wako wa mafuta, sawa? Wako wa sabuni, sawa? Wako wa chips na kuku, sawa? Wako wa kuwapeleka outing, sawa? Wako wa kuwanunulia mavazi. We tabani wala una habari. Anasema mshairi, tastankihu alba'l waqad wati'at fi mawdi'in akhar minhu badila. Hiyo dunia ni sawasawa na mwanamke ambaye unamwekea nikaa, unamfungisha nikaa leo, sawa? Na upande mwingine huko kuna jamaa anaingia huko anamaliza shughuli zake, wewe una habari, sawa? Yom yote ndani yom talikane, sawa? Mus baadaye fi gataraha mus fi
أيوه.
takura gataraha minna na kanta dan fi matande oli je kaman gata nora mazol tanwai, ndio dunia hiyo, sawa? Sasa huyu ameisifu hiyo dunia sawasawa na nini? Sawasawa na posa ya kumposa mwanamke. Ndio nisema Masihu alayhi salam, Isa ibn Maryam anasema, ya ibna Adam lidu lilmauti wabnu lilkharabi tafna nufusakum wa tabla diyarakum. Isa ibn Maryam anasemaje? Anasema ya ibn Adam, e mwanadamu, lidu lilmauti, zaeni ili mpate kufa. Sawa? Hili zoezi la kuzaazaa na kwa wingi hiyo, hili ni zoezi ya kukithirisha nini? Ya kukithirisha mauti. Anas bilan bimutu. Kana mazu mutu basi kama wale. Nani yuko tayari? Sawa? Hawa mambo leo dunia mambo leo wanatuletea hiyo mtindo, tusizae ili tusife. Lakini nitakuwa hivyo? Haitakuwa.
Hiyo mfumo na wa nini wa ndoa ya wanaume kwa wanaume, hiyo ni mfumo ya nini ya kutopatikaniwa nini na kuzaana, sio? Lakini ndio itafuta, ndio itazuia mauti. Anasema Isa ibn Maryam, ya bani Adam lidu lilmauti wabnu lilkharabi, na jengeni ili majumba yapate kuwa ni gofu, yapate kuporomoka. Jengeni tu, msiache kujenga. Kadiri mnapozidi kujenga ndio majengo yanazidi kuporomoka, yanazidi kubakia magofu. Hii ni nidhamu, hii ni uslubu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio system, sunnatul hayat. Zaana ili mpate kufa, jengeni ili mpate na kuporomosha. Watabla tafna nufusakum, nafsi zenu zinamalizika, watu wanakusha, wanaondoka. Watabla diyarakum, na majengo yanakuwa magofu. Ndio utaratibu ya dunia. Sasa anasema mwenye tabaraka, tuzahza an mahalikiha bijuhudi fama asgha ilaiha dhaw nafadi. Tuzahza, epuka. Tuzahza, tabaad, jiweke mbali. An mahalikiha, na vitu zenye kuangamiza vya dunia hii. Bijuhudi, tena kwa juhudi kubwa sana, fanya juhudi ya kuepuka hizo ambazo zinamwangamiza mwanadamu katika dunia hii. Dunia yapi yanamwangamiza huyu mwanadamu? Adunia mimma yad'uka shaitanu ila tarki din. Kwanza kinachomwangamiza huyu mwanadamu katika dunia hiyo ni yale ambaye shetani anamlingania kwayo katika zoezi nzima la kuacha dini. Hiyo inamwangamiza huyu mwanadamu, hiyo inamwangamiza. Sasa hiyo anasema mwenye tabara, tazahza, hiyo epukana naye, chochote kile ambacho na kinakupeleka katika nini, katika kuacha dini, epukana naye, jiweke mbali naye. Miongoni mwa yale ambayo yanamwangamiza mwanadamu huyu, mimma yad'uka nafsu ila nafsu la amaratu ila almaasiya. Unaona yale ambayo nafsi inakulingania kwayo, nafsi ambayo imesifika na jina ya amaratu bisui, asilimia yake na ni yenye kuamrisha maovu. Nafsi inakulingania mlingano gani? Inakulingania mlingano ya maasi, sawa, usiswali, sawa, ukaibe, sawa, usengenye, sawa, ufitini, sawa, uwapore watu mali, sawa, uwadhulumu watu. Unaona hizo vitu, hizo ndizo vitu ambazo nafsi inakulingania. Sasa hizo ni vitu ambazo zitakuangamiza, hizo ambazo zitakuangamiza. Anasema mwenye tabara, tazahza, epukana naye, jiweke mbali naye. Alhasil, zote zile ambazo zinamwangamiza mwanadamu katika dunia hiyo, afanye nini? Aepukane naye, ajiweke mbali sana. Fama asgha ilaiha dhau nafadi, ma asgha ilaika, hawakupulikiza kwa hiyo dunia kina nani? Dhau nafadi, wale wenye akili nzuri, wale wenye akili nzuri hawakusikiliza habari ya dunia hiyo, bali walifanyaje? Waliepuka hiyo dunia, walitaliki hiyo dunia, waliigura hiyo dunia, kama anavyosema mshairi, anasema katika dunia hiyo, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya Katika maneno ya wachamungu hawa wanasema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anayo waja waekevu, waja waerevu, most intelligent people Mwenyezi Mungu anao katika dunia hii. Wao wana zaidi ya PhD. Inna lillahi ibadan futana, uerevu yao ni vipi? Anasema mshairi, talaqu dunya, talaqu dunya wa khafu alfitana, walipatia dunia hiyo talaka na wakaogopa fitna ya dunia hiyo, kwa sababu dunia ina fitna nyingi. Mali ni fitna, innama amwalukum wa auladukum wa azwajukum fitna aduwwun lakum. Mwenyezi Mungu anasema katika dunia hiyo mali yenu ni fitna, katika dunia hiyo watoto wenu ni maadui, katika dunia hiyo wake wenu pia ni fitna, ni maadui. Sasa hawa watu waekevu hawa, anasema nadharu fiha falamma alimu, waliangaza macho yao katika dunia hiyo, walisawiri hiyo dunia, wakaiangalia kwa macho ya kina. Nadharu fiha falamma alimu, walipojua ya kwamba dunia hiyo annaha laysat lihayyin watana, sio makazi ya kuishi kwa yoyote, basi jaaluha luja, walifanya hiyo dunia ni sawasawa na mawimbi. Unajua mawimbi? Walifanya hiyo dunia ni sawasawa na mawimbi. Watakhadhu saliha a'malu fiha sufuna, na wakachukua amali mema ndiyo ya kunini, ndiyo ya kutembea juu ya mawimbi hiyo. Hii ni dunia. Ndio anasema mwenye tabaraka, fama asgha ilaiha dhau nafal, watu wenye akili hawakupulikiza, hawakusikiliza habari ya dunia hiyo, hawakusikiliza vishawishi vya dunia hiyo, hawakupumbazika na malengo ya dunia hiyo, hawakuhadaika, hawakudanganyika na mali ya dunia hiyo. Anasema mwenye tabaraka, ajibtu limujibin binaimi dunya wa maftunin biayamin ladhadhi wa mu'tirin almuqamu biardi qafzin ala baladin khasibin dhi radadi. Ajibtu limujibin binaimi dunya wa maftunin biayamin ladhadhi. Anasema mwenye tabaraka, naona ajabu sana, mimi nastajabika sana, limujibin binaimi dunya, kwa yule ambaye amepumbazika, kwa yule ambaye anastajabia stajabia naimu dunia, starehe ya dunia. Kila yule ambaye anaona mali anapumbazika na mali, mwenye tabaraka anasema ajibtu, unaona ajabu. Vipi unapumbazika? Vipi unastajabika na mali wakati ambapo mali hii ni ya kuondoka, wewe mwenyewe ni wa kuondoka. Wa maftunin biayami ladhaid, ilhali ya kwamba mtu huyu amefitinika biayami ladhaid, kwa masiku matamu matamu, masiku na wanasemaje dunia ndefu shunu yom asal, yom basal, yom asal yama yom yatide yom al ajad hilu hilu anas gakul asali, anas gakul asid, kila haja hilu. Lakini fi yom wadin gija yom basal, basal gikun kef? Gikun hilu bas الأمور قاربوا. Sasa fi yom min ayami dunia na ahwal ta dunia de na gija ne ita sogol shunu sogol aja mut.
Ayani gijaina sawa, gisafi tatagas mawaja sawa. Hizo masiku za nini za uchungu ni kama hivyo, inakuja maradhi pale inakukamua, sawa. Unapatwa na uchungu. Siku za asali ulikuwa unakula vitu tamu tamu, sio? Yo mbasali, sawa. Basali zai katika kiso fek na bukto la rekulu na gua kalosri ta fene ni kiso shunu mwene kiso kilezi, sawa. Na kadiri unapozidi kuikata, sawa, na nini na zile nini zake, sawa, mvuke yake pia inapenya kwenye macho huku, sawa, inakudondosha nini? Inakudondosha na machozi. Sasa wa maftunin bi ayami ladhai, amefitinika huyu mwanadamu na unajabu sana na mstajabia sana kwa yule ambaye na anastajabia neema za dunia hizi. Hizo neema ya dunia ndio kama hivi, kuna siku chungu, kuna siku tamu, sawa. Wa mutiril muqami, na unajabu sana kwa huyu mwenye kustajabia neema za dunia hiyo, ameathirisha, amefadhilisha mutirul muqam, amenini, ameathirika na nini, na kuishi kwa ardhi ambayo qafzin, ardhi kavu, ardhi ambayo haitoi mazao, ardhi iliyokauka. Wewe hata ukipatiwa plot sehemu ambayo hakuna maji, sawa, sehemu ambayo hakuna mvua, sawa, sehemu ambayo hakuna mazao inaota, unanunua hiyo plot? Unakwenda kukaa huko? Unakwenda kujenga kwa plot aina hiyo? Sasa ndio dunia. Dunia ni sawasawa na ploti kavu. Dunia ni sawasawa na ardhi ambayo haina nini, haina maji. Dunia ni sawasawa na ardhi ambayo haina nini, haina mvua inanyesha pale. Ndio dunia. Sasa Mwenye Tabaraka anasema naona ajabu kwa yule mtu ambaye ana nini, anapatia preference, ana prefer kwenda kuishi huko ardhi namna hiyo, bi ardhi qafzin, ana prefer kuishi katika ardhi namna hiyo, ala baladin qasib, kuliko kuishi katika ardhi sehemu ambayo ina mazao, sehemu ambayo ina rutuba, ardhi ambayo ina mbolea nzuri. Hiyo sehemu ambayo ina rutuba ni wapi? Hiyo sehemu ambayo ina mbolea nzuri ni wapi? Ni akhira. Akhira na ndio sehemu ambayo ina rutuba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj alimkuta Nabii Allah Ibrahim na mbingu ya saba ameegemea na ameegemeza ukuta yake katika Baitul Ma'mur. Sawa? Akamwambia Mtume ya kwamba ukirudi na basi watolee umati wako salamu, sawa, na waambie kwamba ardhi ya peponi ni ardhi ambayo ina rutuba sana. Sasa wapande nini mazao nyingi tu katika ardhi ya nini ya peponi. Sawa? Mtume akamwambia nini ya kupandwa ardhi ya peponi hiyo na ina nini, inakuza na mazao aina gani? Nabiullah Ibrahim akamwambia Mtume, waambie umati wako tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wakithirishe na hizo tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sahali sio? Ina uzito gani? Kwa siku unaweza kufanya mara ngapi? Basi kila unapotamka, kila unapotoa tasbih, unapanda wapi? Unapanda katika ardhi ya pepo, unapanda huko. Leo tunaambiwa tupande mti, sio? Duniani, sio? Na watu wanafanya juhudi, sio? Sasa Nabii Allah Ibrahim anaambia umati hii wafanye nini? Wapande katika ardhi ya wapi? Ardhi ya peponi. Wapande nini? Subhanallah Walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema kalimatani thaqilatani fi mizan khafifatani fi lisan habibatani ila rahman. Mtume anasema kalimatani, matamshi mawili, thaqilatani fi mizan, mizani yake ina uzito mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Khafifatani fi lisan, matamshi mawili hayo ni mepesi sana katika ndimi ya mwanadamu. Habibatani ila rahman, matamshi mawili hayo yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Sawa? Hizo ndizo nini? Hizo ndizo makulima ya wapi? Ya peponi. Sasa Mwenyezi Tabaraka anasema wamutil muqami bi ardi qafzin ala baladin khasibin dhi radha'i. Naona ajabu sana kwa yule mtu ambaye anafadhilisha kuishi katika ardhi kavu, jangwa, ambaye haioteshi mimea yote, hamna maji, kuliko kuishi katika ardhi ambayo ina nini? Ina rutuba nzuri, ina mbolea nzuri, ardhi ambayo inatoa mazao, ambayo ni wapi na wapi? Ni dunia na wapi? Na akhera. Dunia ni ardhi kavu, sawa? Dunia ni sehemu ambayo hamna mvua, sawa? Dunia ni ardhi ambayo haina rutuba, sawa? Na akhera ni ardhi ambayo ina rutuba, ardhi ambayo inatoa mazao, ardhi ambayo ina mvua nyingi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ardhi ya peponi ni ardhi gani? Anasema fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Hii ni ardhi wapi? Ya peponi. Jannatin aliya, janna daraja yake ya juu. Huko la tasma'u fiha laghiya, hamna kusikiliza upuzi huko. Upuzi tunazungumziana hapa duniani, tunakaa toka asubuhi barazani tunazungumza mambo ya upuzi tu. Peponi hakuna nini? Hakuna laghia, hakuna kupoteza wakati. Kila mmoja atakuwa anatumia wakati wake mzuri, kwa sababu nyakati huko sio ya kumalizika. Nyakati huko ni ya khalidina fiha abada. La tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya, katika pepo hiyo mna mito yenye kutiririka. Unaona hiyo? Hiyo ni baladin khasib, baladin khasib. Hiyo pepo ina mito yenye kutiririka, anharun min ma'in asin, anharun min khamrin, anharun min labani, anharun na min asalin musaffa. Hizo ni mito ya peponi. Amna mtaa yote hapo duniani utapata ina sura ina hiyo. Kwa sababu dunia ni ardhi kavu. Lakini hayo yanapatikana wapi? Yanapatikaniwa katika Darul Akhirah, kwa sababu Darul Akhirah ndio ardhi ambayo inaotesha, ndio ardhi ambayo ina rutuba. Fiha sururun marfu'a, viti na mavitanda ya peponi ni ya juu kwa juu, sio hizo za chini, hapana, ni ya juu kwa zimenyanyuliwa. Akwabu mawdhu'a, vikombe tayari zimekusha wekwa, zimekusha tengwa pale, hakuna tena atiwe kwenda kutafuta vikombe, hapana. Namariqu Inatakaniwa amani, amani ya kupindisha nafsi. Naam, anasema mwenye tabaraka, laqad muzijat halawataha bisummi fama kalhadar fiha min maladhi ahli dunya wama fiha jamia siwa dhilli yazulu ma'a nahari. Laqad muzijat halawatuha bisummin, matamu ya dunia hiyo sawa, muzijat imechanganywa, imechanganyishwa na nini? Bisummin, imechanganyishwa, imechanganywa na sumu. Wewe sasa hizi ukipatiwa chakula ile ambayo ina sumu, tabakul, utakula la? Ukaambia vizuri kabisa akili kalbutu fogo sumu, lakini ugida kwes mahamu sawa. Yade nagodi nita sawa. Ukawekewa pia hapo na masharubati sawa. Mo sharubati gita lizu mo sawa, gita almahamur fogo sumu min jua kabisa tagakul bas lizu fogo mo sharubati ke lizu kwesi utakula. Sasa anasema mwenye tabara, ili dunia matamanio na vikumbazo vya dunia hiyo na marembo ya dunia hiyo, muzijat bisummin, imechanganywa na sumu. Kipa sisi tunakula, kipa tunakatakata matonge makubwa makubwa ya matamu ya dunia hiyo na tunameza ndani ya nini, na imekwisha kuchanganywa na sumu. Sisi tunataka kufa, sio? Hiyo ni nini? Hiyo ni kucommit suicide, sio? Hiyo ni kuua nafsi. Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Kweli huko nini? Huko ni kucommit suicide. Wewe unaambiwa kabisa vizuri kabisa, matamu ya dunia hiyo yamechanganywa na sumu, lakini wewe ndio huyo unakata, unamega matonge, unamezea wewe. Fama kalhadhar fiha min maladhi, basi fama huna wewe kalhadhar, kuchukua tahadhar, kuchukua kinga kutokamana na nini? Na hizo halawa ambazo zime nini, zimechanganywa na hizo matamu ambazo zimechanganywa na sumu. Chukua tahadhari, mata akul mata bla fogo buja mata ngolo ngolo fogo ina ashande makali butu masumu imechanganywa na sumu, usikule. Ili nini? Ni tahadhari. Sawa? Tahadhari kabla al-maut, sio? Sasa hiyo ni tahadhari kabla al-maut. Muzijat hizo ambazo zimechanganywa na sumu, basi tunakupatia tahadhari kwa hizo ambazo ni tamu tamu. Kila zile ambazo ni tamu, angalia sana. Sawa? Hata wale jamaa wakitaka kukuua, sawa? Unaoa wapi? Kwa chakula ile ambayo ni kitamu, sio? Yomdegali ileta kwesi kabisa. Sawa? Lakini ndani huko inachanganywa na nini? Na sumu. Tagurua wala tamagurua. Waangalie tu wale wanawake ambao wana vitimbi tu ya kutaka kumaliza waume zao, inakwenda huko. Yom biakil kitu basasini ita bijajagini ita kila acha, lakini fuustuna bidofulu fogo naita shino. Sasa ndio hiyo dunia. Sawa? Katikati ya matamu ya dunia Nini? Pana sumu itakuwa. Sasa famaka alhadhari fiha min maladhin, chukua tahadhar hizo tamu tamu za dunia, jitahadhari sana nayo. Yapi ndio tamu tamu ya dunia hii? Mali, sawa sawa, vyakula sawa, na vinywaji sawa, na mavazi sawa, na malazi sawa, watoto sawa, na wake sawa, na majumba. Zote si ni tamu, sio? Ukiwa nazo nyingi unasikia namna gani? Sasa ndani mle imezikwa sumu, itakuwa wangapi wanakufa? Si wengi tu. O mara toya kakugo oibu mada daman jamutu yoma lo asma mara de kan bonus madon fi na fi tujua na orokanguo sawa nini? Alipenda mapenzi kupita kiasi, sio ya nani? Ya mwanamke. Alipopata habari na zisizo ambazo zisizokuwa na uhakika, akafanyaje? Akaenda kujinyonga. Mara gani nguo yoso na zede sipkankanga na ufadhali kakachi. Unaona, ndani ya matamu ya mapenzi ya huyu mwanamke imetiwa nini? Imetiwa sumu. Sawa? Na wewe ulipo nini? Ulipomeza, ulipokula ile utamu, ukalimbikiza naye tumbo yako, bado totiri mini hiyo. Sawa? Ikaleta nini? Ikaleta kifo. Anasema mwenye Tabaraka, hali dunya wama fiha jamia siwa dhillu yazulu ma'a nahari. Ahli dunya, je, haikuwa hiyo dunia, wama fiha jamia, na vote vilivyomo ndani yake, haikuwa hiyo dunia siwa dhillu, isipokuwa ni kivuli, yazulu ma'a nahar, inaondoka pamoja na mchana. Kivuli ikija inabakia? Haibaki, bali mchana ikimalizika na vivuli pia vinamalizika. Ndio nini? Ndio dunia. Hiyo dunia haikuwa lolote isipokuwa ni sawasawa na kivuli. Kivuli ikija mchana inaondoka jioni. Basi dunia imekuja na dunia inafanya nini? Inaondoka. Hiyo dunia haina zaidi. Anasema mshairi, ya ahla ladhati dunya la baqaa laha inna ightiraran bidhilli zailin humuqun. Anasema mshairi ya kwamba ya ahla ladhati, enyi watu wenye kupenda vya ladha ladha, vitamu vitamu, watu wenye kupenda vizuri vizuri vya dunia. Anasema ladhati dunia, vitamu vitamu vya dunia hiyo. Anasema mshairi, la baqaa laha, hii ni dunia na vitamu vyake na vizuri vyake, haina kubakia, haina kubakia. Inna ightiraran bidhilli zail, hakika huko kudanganyika na kivuli kinachoondoka. Nini ni humuqun, ni ujinga. Wewe mwenye akili timamu kama hiyo utadanganyika vipi na kivuli kinachoondoka? Alesi wewe ni nani? Wewe ni mjinga, akili yako haikusaidii. Sawa? Hiyo kivuli haibaki. Sasa utashinda ukihamahama na hiyo kivuli, hapana. Itafika sehemu hamna tena kivuli. Atishenzi biara gana ni zai kajurana ifdul. Ujuro dulsia.
Sherti haja leze haja haranguza kutiro fijo mpaka lini? Fahamu ya kwamba ili joto ya hiyo jua linakwenda likimalizika, hamna tena kivuli. Sasa yule anayedanganyika na hali namna hiyo, huyu ni nani? Huyu ni sawasawa na mtu mjinga. Anasema mwenye Tabaraka, tafakkar aina ashabu saraya wa arbabu sawafini wal ishari wa aina al'azamuna yadan wa ba'sa wa aina as-sabiquna lada al-fakhari wa aina al-qirnu ba'du al-qirnu minhum min al-khulafai wa shumm al-kibari. Tafakkar aina ashabu saraya wa arbabu sawafin wal ishar. Anasema mwenye Tabaraka, tafakkar, tafakari, fima madha, kwa yale ambayo yamepita, kwa zama hizo zilizopita, tafakari kidogo. Aina ashabu saraya, wako wapi wale wanajeshi wanayotumwa kwenda kuchungulia chungulia habari ya maadui zao, wako wapi wale? Si katika jeshi kuna kikundi, sio ile ambayo inatumwa special, sawa, wanakwenda kuspy, sio? Hawa wanaitwa nini? Wanaitwa ashabu saraya, sawa. Hawa wako wapi? Katika tarikhi ya huko mwisho, ya huko nyuma, ashabu sawafin wako wapi? Ashabu sawafin, ashabu sawafin ni kina nani? Sawafin alkhuyul alqaimat bi thalathati qawaim bilquwa walighara. Sawafin ni zile farasi ambazo zilikisimama kwa miguu mitatu. Unajua farasi akisimama na mguu tatu, farasi ana miguu ngapi? Nne, sio? Lakini akisimama kwa miguu mitatu inaonyesha kwamba huyu farasi ni farasi hodari sana, huyu farasi ni farasi mwenye nguvu sana, sawa? Huyu ni farasi hodari, sawa? Na Waarabu walikuwa wanapendelea kuchagua farasi aina hiyo, sawa? Ndio akitumia katika shughuli yake hainini, hai break down, sio? Sasa hawa ashabu sawafi, arbabu sawafi, hawa walikuwa ni wenye farasi aina hiyo katika nini? Katika kiwanja ya vita. Wal ishar, ishar ni ngamia, sawa? Ngamia wale ambayo wamezaazaa karibu tumbe 3, 4, 5. Lakini zote hizo ni nini? Zote hizo zilikuwa zikitumika katika nini? Katika vita. Sasa wako wapi hawa waliokuwa na vitu namna hiyo? Wa aina al'azamuna yadan wa ba'sa, wako wapi wale watukufu? Wako wapi wale ambaye walikuwa wana nguvu pandikizi, kina Ad, sawa, kina qaumi Hud, sawa, wale kina Amalika, wale walikuwa majayat, wako wapi? Aina al'azamuna yadan wa ba'sa, alikuwa akikushika tu na mkono mmoja namna hiyo na kukunguta, sawa. Wako wapi hawa? Wa aina sabiquna, wako wapi waliotangulia? Lada alfakhar, wale watu ambaye walikuwa na fahari, walikuwa na vitu vingi, wako wapi? Wa aina alqirnu ba'da alqirn minhum, iko wapi generation, vizazi na vizazi, nyimati na nyimati, ziko wapi? Min alkhulafai wa shummi alkibar, wako wapi hawa makhalifa wema, kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, wako wapi kina Ali, wako wapi hao?
Watu watukufu hao wako wapi? Watu wamekwenda. So dunia imefanya nini? Imewafutilia mbali. Sasa mwanadamu, mimi na wewe vipi tunadanganyika? Kama hao walipita, kina Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo alikuwa khairu khalqillah, amepita amekwenda, itakuwa mimi na wewe. Anasema mshairi, kun wa kun ya akhi min Allahi ala wajalin, kuwa ewe ndugu yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwa kwa matayarisho. Sawa, kaa tayari tayari. La taghtar bil amali wa tansa al ajal, usighurike na huko kuakhirisha akhirisha, eti nitafanya kesho, kesho kutwa na plania, sijui napanga panga. Hiyo isikudanganya. Ikija sijui mali yangu, sijui kuna akaunti yangu nakwenda kufungua, sijui kuna nini, hiyo isikunini, isikughuri na nini, isikusaulishe. Watansal ajali, isikusaulishe na nini, na wakati. Wakati ambapo Mwenyezi Mungu anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastakhirun. Hiyo wakati ikija, utamwambia malaika sijui yakana tena yewele dekeja o da banana gurushde nasekalan kelen ma salde ambangu zakatu mal tai we amna hata taka kusikia. We ndo nani? We ndo wa kwanza. Nani alijaribu hiyo akafaulu? Amekuja sema Mwenyezi Mungu, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa. Sasa malaika huyu ana shughuli gani na kuakhirisha hiyo shughuli? Yeye ni Abdul Maamur, ni mja ambaye ameamrishwa kutekeleza wajibu wa Mwenyezi Mungu. Basi hana ubishi, hana kutolea tolea rai yake. Eti ya Rabbi, yule bwana alikuwa amesema na mtu mpatie nafasi kidogo, tumuongoje ongoje. Nani yeye? Sasa la tansa al-ajal, usisahau hiyo ajal. Wala tarkanu ila dunya fa innaha ghaddaratun, wala usitegemee nini, usitegemeze na mgongo yako kwa dunia hiyo, kwa sababu hii dunia ghaddaratun, hii dunia ni yenye kumahadaa. Ukijitegemeza namna hiyo kwa dunia, dunia inakuja kuacha na unaanguka chini. Sawa? Umeweka kila jambo yako, mategemeo yako yote kwa dunia, dunia inakuja kukuishia patupu, maana inakuja kukuacha unakwenda peke yako. Akija malakul maut hapo, na dunia itakwambia kwamba malakul maut, subiri kwanza, huyu mtu bado mimi namsaidia saidia. Amna. Akija malakul maut hapo, dunia inakuacha, unakwenda, unaacha dunia. Sasa la tarkanu ila dunya fa innaha ghaddara. Aina haulai almawsufuna bitilka sifat, wako wapi hawa ambaye wametajwa tajwa, wamesifiwa sifiwa sifa kedekede na hizo sifa, wako wapi? Wenye nguvu wako wapi? Wale ambaye walisifika na nguvu wako wapi? Wenye mali, wale ambaye walisifika na mali wako wapi? Wenye majumba mengi wako wapi? Wale ambaye walisifika na majumba mengi wako wapi? Wenye watoto wengi wako wapi? Wale ambao walisifika na sifa ya kuwa na watoto wengi wako wapi? Wenye ujabari wako wapi? Ambaye walikuwa wamesifiwa na sifa hiyo wako wapi? Dunia imewaandaa, wameondoka. Alam takhlu dunya min diyarihim, je, dunia haikuondoka katika majumba yao ikawawacha peke yao? Na dunia je, haikuondoka katika majumba yao? Mali ziliondoka pale alipokuja malakul maut, mali aliondoka ndani ya nyumba hiyo. Maana mali haikusaidia kumzuia huyu mtu na nini na kukobolewa roho na malakul maut. Mali iliondoka ikamwacha. Watoto sio waliondoka ndani ya nyumba hiyo, sio hawakumzuia. Mke kadhalika, sio jamaa zako na mandugu zako, sio waliondoka, walikuacha peke yako. Hakuna yote ambaye alisimama gangari kupambana na nani? Kupambana na malakul maut.
Eti mwache huyu ni ndugu yangu, hakuna. Wa atmasataha fakanat muntamisa, dunia iliwaponda ponda hawa watu, iliwakanyaga kanyaga, ikawawacha kama wamekanyagwa. Wasaru ila ma saru, wakaenda hawa watu, wakaenda katika yale ambayo waliendea. Kama ni kheri waliendea kheri yao, kama ni shari waliendea shari yao, inawasubiri huko. Fajadidu dunya ya akhi yabla wa milkuha yanfa wa azizuha yudhal wa kathiruha yuqal wa hayyuha yamut wa khayruha yafut. Anasema mshairi, fajadidu dunya, mapya ya dunia hiyo, kila ambaye ni kipya ya dunia hiyo, yabla, inakwenda ikioza, wa milkuha, na kila ufalme ya dunia hiyo, yafna, inakwenda ikimalizika. Azizuha, mtukufu wa dunia hiyo, mheshimiwa wa dunia hiyo, yudhallu, anakwenda akidhalilika. Kathiruha, kingi, vingi vya dunia hiyo vinakwenda vikimalizika, vikiwa kichache. Hayuha yamutu, wahai walioko katika dunia hiyo wanakwenda wakinini, wanakwenda wakifaa. Khairuha yafur, mazuri yake, khairi yake inamalizika. Falaqilu la ya'jab biha, basi mwenye akili ndio yule ambaye asiyestajabia vya dunia hiyo, asiyepumbazika na vya dunia. Huyu ni mwenye akili. Wala yuthiruha, wala hapatilizi, wala hapatii preference vya dunia hiyo, mwenye akili, kwa sababu hawa mabwana watukufu walipita. Ndio anasema mshairi, anasema ya kwamba ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'ama kabanin bana bunyanahu fa aqamahu falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Anasema mshairi, ara taliba dunya, namuona yule mwenye kutaka dunia hiyo, namuona yule mwenye kuwa na pupa ya kutaka dunia hiyo, namuona yule mwenye kuwa na mapenzi makubwa ya kupenda dunia hiyo. Ara taliba dunya wa in tala umruhu, na laiti angalipata umri mrefu sana ya kuishi dunia hiyo, 80, 90, 100, na namuona mtu namna hiyo, namuona kama nani? Wanala min ad-dunya sururan wa an'ama, akapata kutokamana na dunia hiyo sururan wa an'ama, vizuri vizuri vyenye kuneemesha. Namuona kama nani? Kabanin bana bunyanahu, namuona kama mjengaji anayejenga jengo lake. Fa aqamahu, mjengaji huyu akasimamisha jengo lake, limesimama barabara, paa limesimama vizuri, sawa, ukuta imesimama vizuri, vigingi vimesimama vizuri, sawa, dirisha, milango, sawa, sakafu ametengeza vizuri, dari, kila kitu. Kabani bana bunyanahu fa aqamahu, kama mjengaji anayejenga jengo lake akalikamilisha ile jengo lake. Falamma stawa ma qad banahu, ilipolingana sawa ile jengo lake, akaona paa limesimama pale pake, ukuta imesimama vizuri, sawa, dari imesimama vizuri, sakafu imetandazwa vizuri, dirisha imesimama sehemu yake, milango imesimama sehemu yake, sawa, nini nyingine, varanda imesimama vizuri. Falamma stawa ma qad banahu, ilipokamilika ile jengo lake, tahaddama, kitahamaki, ghafla, mara jengo likaporomoka. Hakuwahi hata kukaa ndani, jengo likafanya likaporomoka. Ndiyo dunia na mwenye kupanda dunia hiyo anakimbia juu chini, Anapora, anapokonya, anadhulumu huko. Baada ya kukamilika kila kitu, mara inakuja nini? Inakuja ghafla. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Laqad nudita litarhali fasma wala tatasamanna 'anil munadi kafaka mashibu ra'sika min nadirin wa ghalaba lawnuhu lawna as-sawadi dunyaka allati gharratka minha zakharifuha tasiru ila injidhadi tuzahzah an maqalidiha bijudin fama asgha ilayha adhana fadi. Ajibtu limurjibin bina'imi dunya wa maftunin biayami ladhadhi wa mu'tirin muqama biqardi qafzin ala baladin khasibin dhi radadi. Laqad muzijat halawataha bisummi fama kalhadar fiha min maladi hal ad-dunya wa ma fiha jami'a siwa adh-dhilli yazulu ma'a an-nahari. Tafakkar aina ashabu as-saraya wa arbabu as-sawafini wal-ishari wa aina al-azamuna yadan wa ba'sa wa aina as-sabiquna lada al-fakhara wa aina al-qirnu ba'da al-qirnu minha min al-khulafai wa shummi al-kibari. Rabbana taqabbal.